أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
في غد للأمم
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
من قبل أن
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin.
ونوم وصاحب يا أخي شيئا ولا
Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رأيت العلوم
Allahumma iftah lana futuha al-arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila al-haqqi wa ila as-siratil mustaqim ya rabbal alamin.
كل ذي فطرة صاحبي رفعة أخلص لربك واعمل علمت وإن
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
وصابر فإن الهموم الهمم.
Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila aliyeongoka kuongofu wake mpaka siku ya malipo, kwa taufiki ya Allah mtukufu tunaendelea na darsa zetu za itikadi. Katika silsila hii tunayoichukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, uandishi wa mwanachuoni mashuhuri Ash-Shahid Abu al-Hasan Sufyan ibn Muhammad ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu. Na leo tuko katika darsa ya 28 yenye anwani Mawaqiful Qiyama, Mawaqiful Qiyama, visimamo vya Kiyama. Tunafahamu ndugu zangu Waislamu kwamba maisha haya duniani ni maisha ya kumalizika, kisha Allah mtukufu atajalia kuja siku ya Kiyama, siku ambayo wakalifishwa wote binadamu na majini watafufuliwa kwa ajili ya kulipwa. Siku hiyo ina majina mengi, miongoni mwa majina yake Al-Qiyama, siku ya Kiyama. Na Kiyama ni kisimamo kirefu. Kwa siku hiyo itakuwa ni siku ya kisimamo kirefu, kwa sababu ni kisimamo cha kulipwa waja. Ni siku nzito, ina majina mengi. Imeitwa Al-Qari'a, imeitwa Yaum at-Talaq, imeitwa Al-Haqa na majina mengi ambayo yametajwa katika Qur'ani tukufu. Sheikh wetu anatuambia kuhusiana visimamo vya siku ya Kiyama. Wa'lam, najua, fahamu, elewa, anna alqiyamata mawaqif, ya kwamba kisimamo cha siku ya Kiyama ni visimamo vingi, si aina moja. Wa fi kulli mawqifin, na katika kila kisimamo, yuqimu aljabbaru ala ibadihi alhujjata. Yuqimu aljabbaru, atasimamisha aljabbaru, mwenye nguvu aliyemshindi Allah mtukufu, ala ibadihi, juu ya waja wake, alhujjata, hoja. Katika kila kisimamo atawasimamishia hoja waja wake. Fataratan, basi mara, biiqrarihim ala anfusihim, itakuwa kwa waja wenyewe kukiri kwa nafsi zao, kukubali kwa nafsi zao, watakiri kwa nafsi zao. Allah mtukufu anatuambia katika Suratul An'am aya 130, ya ma'ashara aljinni wal insi, taban khitabu ya siku ya Kiyama, enyi makundi ya majini na watu, alam yaatikum rusulun minkum, hivi haikukufikieni mitume miongoni mwenu inayotokana na nyinyi, yakusuna alaikum ayati, wanakuelezeni nyinyi aya zangu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wanakuhadharisheni, wanakuonyeni makutano ya siku yenu hii ya leo, wanakuonyeni makutano ya siku hii ya leo hii. Qalu shahidna ala anfusina, watasema tumeshuhudia dhidi ya nafsi zetu, tumeshuhudia leo dhidi ya nafsi zetu. Wa gharratuhum alhayatu dunya, na yaliwadanganya wao hawa maisha ya duniani. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, na wakashuhudia siku hiyo ya Kiyama, kuzishuhudia nafsi zao wenyewe ya kuwa wao walikuwa ni makafiri. Ndio hapa Sheikh atuambia fataratan biiqrarihim ala anfusihim, basi mara itakuwa kisimamo cha kukiri waja wenyewe juu ya nafsi zao. Taban waja waliokusudiwa hapa ni wale waliomkufuru Mola wao. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu zote kwamba ukafiri unaenea katika kila kosa kubwa. Ukafiri sio mahususi kwa ushirikina tu. Ushirikina ni aina tu ya ukafiri. Kuna ukafiri wa neema, kuna ukafiri wa neema ambao ni dini ya Allah mtukufu, maamrisho yake, makatazo yake. Kila aliyemo katika dhambi kubwa huyo ni kafiri. Basi ukafiri wake ima utakuwa ni ukafiri wa kishirikina ikiwa kosa lake ni la kishirikina, au ukafiri wake utakuwa si wa kishirikina, utakuwa ni ukafiri wa neema, ukafiri wa kinafiki ikiwa kosa alojitosa ndani yake na akawa mkaidi wa kutubia, si kosa la kishirikina, ni kosa lilokuwa chini ya kishirikina, ya ushirikina. Tufahamu vizuri. Kwa maana anatuambia Allah mtukufu, washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, na wakazishuhudia nafsi zao wenyewe ya kwamba walikuwa ni makafiri. Inawashika wote. Sio kasema hapa ni washirikina tu, hayajasema annahum kanu mushrikina, amesema kafirina. Lafdhun am, tamko lenye kukusanya wote waliomo katika sifa hiyo. Tumtii Allah mtukufu, tujiepushe na maasi, tukiteleza tutubie, ili tubakie katika imani ya kweli, tuwe Waislamu wa haki. Anaendelea shekhe wetu kutuambia wataratan, na mara nyingine, yu'tauna kutubahum, yu'tauna, watapewa kutubahum, vitabu vyao, fiha a'maluhum, ndani ya vitabu hivyo kuna matendo yao yameandikwa yote. Wawajadu ma amilu hadira, na watakutia yote walioyafanya pale yamehudhurishwa, hakuna kitakachobakia siku hiyo, siku ya Kiyama. Watasema mali hadha alkitabi, kitabu hichi kina nini? Kitabu hichi mali hadha alkitabi, kina nini kitabu hichi? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, hakikuacha dogo wala kubwa isipokuwa limekidhibiti vizuri kabisa. Wawajadu ma amilu hadira, na watayakutia yote walioyafanya pale yamehudhuria. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hatomdhulumu yoyote yule. Kwa maana hiyo, mara atapewa waja vitabu vyao, kila mmoja tuna matendo yake ndani yake. Ha umqra'u kitabia, hey, someni kitabu changu kwa furaha. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilifikiria, nilikuwa na yakini kwamba nitapata hesabu yangu. Sawa. Na mwingine atapewa kitabu chake atasema ya laitani lam uta kitabia, laiti mimi singalipewa kitabu changu.
Walam adri ma hisabia, na sikujua kabisa hesabu yangu. Atajuta kwa sababu atakutia ndani yake mabaya aliyoyafanya. Hakuna kinachopotea, hakuna kinachopotea. Ndugu zangu Waislamu, Shekhe anaendelea kutuambia wayaqrauna manshura sayiatihim, na watasoma hapo yaliyoandikwa katika madhambi yao, katika matelezo yao, watayasoma yote pale. Wasahaifa hasanatihim, watasoma vile vile kurasa za mema yao. Wataratan, na mara nyingine, yakhtimu ala afwahihim, Allah mtukufu atafunga ndomo hizi ndimi zao, atafunga midomo yao, hakuna kusema. Watantiqu aidihim, na mikono yao ndio itakayosema, bima kasabat, kwa yale ambayo imechuma. Ndugu zangu Waislamu, na khitabu inaelekea kwa Waislamu walioshiriki katika hadithatul ifk, katika kosa la uzushi alilofanyia Bibi Aisha mama waumini radhiyallahu anha, Allah mtukufu awaridhie. Taban hawakutajwa, lakini ni zingatio kwa Waislamu wote mpaka siku ya Kiyama. Anakuambia Allah mtukufu, innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati lu'inu fi dunya wal akhirah wa lahum adhabun adhim, hakika wale wanaowalengea wanawake waliohifadhika, walioghafilika, waliojiheshimu, alghafilati, waliojiheshimu vizuri kabisa, almu'minati, waliowaumini. Wanawalengea kitu gani? Wanawalengea uchafu wa uzinifu. Hao nini hukumu yao? Lu'inu fi dunya wal akhirah, hao wamelaaniwa ndani ya dunia na akhirah. Walahum adhabun adhim, na watapata hao adhabu kubwa kabisa. Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ambayo watashuhudiwa na ndimi zao. Ndimi zao zitatoa ushahidi, zitasema, zile ndimi zitasema kutoa ushahidi dhidi yao. Wa aidihim, na mikono yao itashuhudia. Wa arjuluhum, na miguu yao itashuhudia. Bima kanu yaamaluna, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Yaumaidhin, siku hiyo, yuwaffihimullahu, atawatimizia Allah mtukufu watu hao, dinahumul haq, malipo yao kwa haki kabisa. Wayalamuna anna Allah huwa alhaqul mubin, na watajua ya kwamba Allah mtukufu yeye ndiyo haki iliyo wazi kabisa. Kwa maana ndugu zangu Waislamu, viungo siku ya Kiyama vitasema, vitatoa ushahidi. Na haya Allah mtukufu ametueleza vile vile kuhusiana na siku ya Kiyama, wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuzaun, na siku watakapokusanywa maadui wa Allah kuuendea moto wa Jahannam, na wao wakigawanywa makundi kwa makundi au wakikusanywa, hatta idha ma jauha, mpaka watakapoufikia huo moto, shahida alaihim sam'uhum, watashuhudiwa wao na usikivu wao. Usikivu utawashuhudia, utatoa ushahidi dhidi yao. Wa absaruhum, na macho yao yatashuhudia, yatatoa ushahidi dhidi yao. Wa juluduhum, na ngozi zao zitashuhudia kutoa ushahidi dhidi yao. Bima kanu ya'malun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Waqalu lijuludihim, na watasema kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini nyinyi ngozi mumeshuhudia dhidi yetu?
Umetushuhudia sisi kwa nini? Mimi umetoa ushahidi mzito. Qalu, nazo zitasema zile ngozi, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, ametusemeza Allah mtukufu ambaye amekisemeza kila kitu. Siku ya Kiyama Allah mtukufu atavisemeza vitu vyote. Idha ma khalauta yawman fala taqul khalautu, ukikaa peke yako siku yote ile ukasema niko peke yangu. Walakin qul alayya raqibu, lakini sema yuko msimamizi juu yangu. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan, wala sio kafikiria kwamba Allah mtukufu anaghafilika hata mara moja. Wala anna ma tukhfihi anhu yaghibu, au lile ambalo wewe unajificha nalo ndio limeshapita, halipiti hilo. Ushahidi upo. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndiye alikuumbeni hapo mwanzo. Wa ilayhi turjauna, na kwake yeye mmerejeshwa. Wama kuntum tastatiruna, na hamkuwa nyinyi ni wenye kujisitiri, kujificha. An yashhada alaikum sam'ukum, yasikushuhudieni nyinyi usikivu wenu, wala absarukum, wala macho yenu, wala juludukum, wala ngozi zenu. Walakin dhanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'maluna, lakini mulifikiria ya kuwa Allah mtukufu hajui mengi ambayo munayafanya. Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum ardakum, na hiyo ndio ilikuwa dhana yenu ambayo nyinyi mulimdhania Mola wenu, dhana hiyo imekuangamizeni. Fa asbahtum min alkhasirina, mukawa sasa katika waliokhasirika. Fa in yasbiru fannaru mathwan lahum, na kama wakisubiria basi moto ndiyo makazi yao. Wa in yastatibu fama hum min almu'tabina, na wakiomba radhi basi hawatakubaliwa radhi zao. Kama msamaha tusamehe hakuna, tutoke hatutoki. Sawa. Waqalu ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, na watasema watu wa motoni, ewe Malik we, hebu Mola wako atupitishie kifo. Qala innakum makithuna, atawajibu wakamwambia, hakika nyinyi ni wenye kukaa kuendelea, hakuna kufa hapa wala hakuna kutoka. Sasa kujia mtu na itikadi ya kutoka motoni, itikadi batili. Itikadi hiyo ni maradhi Allah mtukufu ametutajia kwamba yaliwapata waliopita kabla yetu. Basi wale ambao watapata na maradhi hayo watakuwa ni wagonjwa mfano hao, tofauti ni wagonjwa tu, maradhi ni yale yale. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, na walisema hautatugusa moto sisi isipokuwa siku chache. Qul, sema attakhadhtum inda dhalika biannahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, hayo ni kwa sababu wamesema hautatugusa moto isipokuwa siku chache. Wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, na akawadanganya katika dini yao yale walioyazua wenyewe. Ndugu zangu Waislamu, shekhe wetu anaendelea kutueleza kwamba siku hiyo Allah mtukufu atafunga midomo yao. Alyawma nakhtimu ala afwahihim, tutafunga midomo yao. Alyawma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aydihim, itatusemeza mikono yao. Watashhadu arjuluhum, na vile vile miguu yao itashuhudia. Bima kanu yaksibuna, kwa walikuwa wakiyachuma. Sawa. Watantiqu aydihim, na itasema mikono yao. Bima kasabat, kwa waliochuma. Wa arjuluhum, na miguu yao. Bima saat, kwa yale ambayo imekwenda ndani yake. Wajuluduhum, na ngozi zao pia zitashuhudia. Bima jitarahat, kwa yale ambayo imeyaingia katika maovu. Wataratan, na mara nyingine, tashhadu alaihim rusulu, watashuhudiwa na mitume yao. Wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, na nabii wetu sallallahu alaihi wasallam. Allah mtukufu katueleza haya kwenye kitabu chake, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnasi, na namna hivi tumekujalieni nyinyi, tumekufanyieni nyinyi kwamba ni umma wakati na kati, ili muwe mashahidi juu ya watu wote waliopita kabla yenu.
Wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida, na huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ni shahidi kwenu. Katika surat Al-Baqara aya 143, ndugu zangu Waislamu. Kwa maana akaendelea Sheikh kutuambia ummatuhu, na umma wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yashhaduna ala al-umami as-sabiqa, watashuhudia umma wake kuzishuhudia umma zilizopita kabla yake, annahum jaatuhum rusuluhum bilbayinati, ya kwamba wao walifikiwa hao na mitume yao kwa mabainisho ya wazi kabisa. Zingatia, umma wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam utashuhudia kwa umma zilizotangulia kabla yake, kwa sababu umma huu ndio umma wa mwisho, kama ilivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho. Kwa maana umma huu utashuhudia kwa umma zilizopita kabla yake wote, shahada ya wazi kwamba mitume hiyo ilifikiwa na kwamba umma hizo zilifikiwa na mitume yake, na mitume hiyo ilifikia katika umma zao kwa mabainisho ya wazi kabisa kutoka kwa Mola wao. Fakadhabu, wakadhibisha, wakanu kafirina, na wakawa ni makafiri. Wa ala rusulihim, wa ala rusuli, na watashuhudia kwamba mitume vile vile, annahum balaghu, ya kwamba wao walifikisha, mitume walifikisha. Kuna shahada mbili hizo. Shahada ya kwanza utashuhudia kwamba umma zilifikiwa na mitume yake, mitume iliyobeba risala za wazi, na shahada ya pili kwamba mitume hiyo ilifikisha yale ambayo walitumwa na Mola wao. Ndugu zangu Waislamu, tukikaa kila mmoja wetu akumbuke na iangalie nafsi yake, nini imejiandaa kwa ajili ya akhira. Hasibu anfusakum qabla an tuhasab, zihesabuni nafsi zenu mapema kabla ya kuhesabiwa nafsi hizo. Wazinu a'malakum qabla an tuzan, na zipimeni amali zenu, pimeni matendo yenu kabla ya kuja kupimwa siku ya Kiyama. Sawa. Hii ni dunia ya kupita. Hadhihi daru amal, hii dunia ni nyumba ya matendo. Wal akhirah, na akhira daru jazai, ni nyumba ya malipo, hakuna kurejea. Umri wako Allah mtukufu alikujalia ndio fursa yako, itumie katika kuridhia Allah mtukufu. Usikubali kuingizwa katika aliyokasirikia Allah mtukufu. Usikubali kufuata wito wa shetani na kundi lake. Usikubali kufuata maasi ya Allah mtukufu popote pale alipo. Jihifadhi ili Allah mtukufu akuhifadhi. Nyenyekea kwa Mola wako ili Allah mtukufu akukubali na kuandiki katika wacha Mungu. Hadha billahi tawfiq. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Sawafi, Haki Kwa Dalili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.